Wanafunzi na mwalimu pamoja na wazazi wa shule ya upili ya Naburereya iliyoko Bumula, kaunti ya Bungoma walijawa na furaha baada ya baraza la mitihani ya kitaifa nchini KNEC kutoa matokeo ya mtihani wa KCSE uliokuwa umezuiliwa kwa madai ya kuwa kulikuwa na udanganyifu katika shule hiyo.
Na baraza hilo lilitoa matokeo ya wanafunzi 71 huku likizua matokeo ya wanafunzi 22 ambao sasa watatakiwa kurudia mtihani huo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Irene Otiula, wanafunzi 13 walipata alama za kujiunga na vyuo vikuu. Kulingana naye, kuzuiliwa kwa matokeo hayo kuliwaweka katika hali ya kuchanganyikiwa, wasijue la kufanya kabla ya kupata matokeo.
We want to thank KNEC for working within their timelines. We were urged to be patient for 30 days. The 30 days are yet to expire, but we got the results on Tuesday, 8th of January. And in the results, 72 candidates got their results out of the 94 who sat for that examination of KCSE 2018. 22 of that number, 94 candidates, their results were cancelled following collusion by the same students. We are urging as a school community the 22 students to come back. We give them guidance. We talk to them and counsel them with their parents so that they can rewrite the same examination. They are able to have their genuine results come December 2019. We are also hoping as a school that this is a learning experience to the other students in the school and other candidates, that they should be able to do their best and this should not repeat itself.